A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibi ilahi alamin Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi mahkami kitabihi al-aziz. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama Muhammadun illa rasul. Qad khalat min qablihi ar-rusul. Afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum. Faman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wetu wa umma anaye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimetanguliza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika Suratul An'am aya ya 144. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhabarisha ya kwamba wama Muhammadun illa rasulu, na Muhammadi hakuwa isipokuwa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tambueni ya kwamba kabla yake Bwana Mtume Muhammad kulikuwa kuna mitume mbalimbali, kuna mitume kabla yake waliweza kushushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba afa in mata au kutila, kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama atakufa au atauawa, qalabtum ala aqabikum, je, mtarudi nyuma kule mlipokuwepo? Na anatuhadharisha ya kwamba waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, na yule ambaye ataweza kukengeuka akarudi nyuma kule ambapo alikuwepo kabla yeye hajakuwa ni Muislamu, labda kwa mfano, kwa sababu watu walikuwa ni Mayahudi, wengine walikuwa ni Manaswara. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuja watu wakasilimu wengine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba je, Mtume Muhammad akishakuwa ameuawa au amekufa, je, mtarudi nyuma kule ambapo mlikuwa? Nakwambia waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a, na yule ambaye ataweza kurudi nyuma kule alipokuwa, kama alikuwa ni Myahudi akarudi kule katika Uyahudi, hakika mtu huyu hatomdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote. Wasayajizillahu shakiri, na Mwenyezi Mungu ataweza kuwalipa mambo mazuri wale ambao ni wenye kushukuru kwa zile neema ambazo Bwana Mtume Muhammad alizileta, kisha watu wale wakazifuata. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu katika maisha yetu haya madogo na katika maisha yetu haya ya dunia ya kwamba kuna mwanadamu kuwepo katika dunia, kisha baada ya hapo mwanadamu huyu kuweza kuondoka. Na ndio vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume huyu alizaliwa pia vile vile mtume huyu atakufa. Sasa kuna mambo ambayo ni lazima kwa mtu ambaye atakuwa amefariki kuweza kufanyiwa, na mada yangu itakuwa katika kuzungumzia ni vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alioshwa, au ni watu gani ambao waliweza kushiriki katika kumwosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na katika nukta ya pili tutaweza kuzungumzia mahali ambapo aliweza kuzikwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kuweza kufariki aliweza kuacha wasia mbalimbali, na miongoni mwa wasia ambazo aliweza kuziacha ilikuwa Ni kwa yule ambaye ataweza kusimamia kumuosha yeye Bwana Mtume Muhammad. Imepokelewa hadisi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia al-Imamu Ali, ya Ali, la yaghsiluni ghayruk fa innaka in ra'aita minni ma yakrahu an-nasu lam yarauhu ghayruk. Ewe Ali, asinioshe, la yaghsiluni ghayruka, asinioshe yoyote isipokuwa wewe. Fa innaka in ra'aita minni ma yakrahu an-nas, hakika ya wewe al-Imamu Ali, pindi ambapo utakuwa unaniosha mimi na ukaona kitu ambacho watu wengine watakuwa wanakalika nacho, au kwa watu wengine kitakuwa kitu kile ni kibaya, lam yarauhu ghairuk, hatoona mtu yoyote isipokuwa ni wewe. Tunafahamu ya kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna mambo ambayo ni asili yeye mwenyewe anakuwa nayo. Sasa tunashauriwa ya kwamba hata katika maiti wetu hawa wa kawaida, kwamba yule ambaye anasimamia katika jambo la kumuosha Bwana Mtume Muhammad, jambo la kumuosha maiti yule, ni lazima aweze kuhifadhi siri ya kile kitu ambacho atakiona ni cha tofauti katika ule mwili wa maiti. Sasa Mtume Muhammadin anamuhusia al-Imamu Ali aweze kumuosha yeye, na akipata chochote katika mwili wake ambacho kitakuwa ni aibu, watu wengine watakichukulia kuwa kitu kile ni aibu, basi aweze kukaa nacho na aweze kumtunzia siri hiyo. Na tunafahamu ya kwamba al-Imamu Ali yeye pekee ndiye aliyekuwa ni msiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika jambo hili anamkabidhi msiri wake ya kwamba unioshe wewe Ali. Kama utaona kuna kingine ambacho ni tofauti kitakuwa ni aibu kwa watu wengine, basi liweke hapa moyoni na unitunzie siri hii. Kwa hiyo al-Imamu Ali ndiye ambaye aliweza kusimama sambamba pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyofariki, yeye ndiyo alikuwa ni mkuu na akisimamia suala zima la kumuosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tuangalie ni wangapi ambao waliweza kushiriki katika kumuosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunafahamu ya kwamba maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad walikuwa ni wengi. Sasa ni kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kuzikwa na watu ambao ni wachache? Anatuelezea Ibn Wardi katika kitabu chake, anatuambia kwamba watu ambao waliweza kumuosha Bwana Mtume Muhammad alikuwa ni al-Imamu Ali. Al-Imamu Ali huyu ndiye ambaye alikuwa akiuosha ule mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha Abbas na Fadhil bin Abbas na Qatham bin Abbas, hawa walikuwa wakimwagilizia maji katika ule mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia kuna Osama bin Zaid na Shakran, hawa walikuwa wakinyunyuzia maji katika ule mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu hawa sita ndio watu pekee ambao waliweza kushiriki katika kumwosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad walikuwa ni sita tu? La, maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad walikuwa ni wengi kiasi ambacho lau wangekuwa wamekaa nje pale kusubiria, labda kwa mfano walikuwa wamekaa nje kusubiria hawa ambao walikuwepo wakamuosha na wenyewe wakawajumuika katika kumuosha Mtume. Hii ilikuwa ni ina uafadhali zaidi kulikoni na wao ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin amefariki, lakini wao Wakaelekea katika masuala yao binafsi. Kwa hiyo watu ambao waliweza kumzika Bwana Mtume, waliweza kumuosha Bwana Mtume Muhammad ni watu ambao walikuwa ni watu sita. Imamu Ali ndiyo ambaye aliweza kuuosha ule mwili, kisha Abbas bin Abdul Muttalib na wanaye wawili hawa ndio ambao walikuwa wakimgeuza upande wa kulia, upande wa kushoto. Hawa ndio walikuwa wakishiriki katika swala hilo. Na Osama na Khatham, ambaye Khatham huyu alikuwa ni mtumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hawa walikuwa kazi yao ni kunyunyuzia maji. Watu hawa sita ndio watu pekee ambao waliweza kushiriki katika kumuosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuangalie katika Tarikhul Khamis, anatuambia ya kwamba Ibn Abbas, Abbas bin Abdul Muttalib na Fadhil na Qatham, hawa walikuwa wakipindua pindua ile maiti, yani upande wa kulia, upande wa kushoto. Hiyo ndio ilikuwa ni kazi yao. Kisha Osama na Sharqan hawa wenyewe walikuwa wakimwagilizia maji. Katika Tarikhul Khamis anatueleza na ananukuu na kutueleza hivi ya kwamba Osama na Sharqan hawa walikuwa pekee ndio walikuwa wakinyunyuzia maji katika ule mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha anatuambia ya kwamba wote hawa walikuwa wamefumba macho yao na kitambaa, wanamgeuza Bwana Mtume Muhammad na wananyunyuzia maji katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad hali ya kuwa wamefunga kitambaa macho yao. Hii ni kwa nini? Kwa nini ilikuwa ni hivi? Turejee katika kitabu Ibn Abbas, katika kitabu chake Ibn Saad katika kitabu chake anatunukulia ya kwamba ni kwa nini watu hawa walikuwa wamefumba macho yao. Ibn Saad katika kitabu chake anatueleza ya kwamba imepokelewa hadithi Al-Imamu Ali ameambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akisema ya kwamba kuwa iwapo mtu yoyote angelimuosha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama huku amefumbua macho yake, watu hawa au mtu huyu macho yake yangepofuka. Kwa hiyo siri ambayo iliwafanya watu hawa kuweza kufumba macho yao wakati ambapo walikuwa wakimuosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kule kumuosha hivi hivi, itakuwa ni wenye kupofuka yale macho yao. Kwa hiyo Ibn Saad katika kitabu chake anatueleza siri kubwa ambayo iliwafanya watu hawa kumuosha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakiwa wamefumba macho yao. Hii anatueleza ya kwamba hii ilikuwa ni kwa sababu ya macho yao, macho yao yataweza kupofuka. Ibn Saad katika kitabu chake cha Talaqat anatueleza ya kwamba sababu kuu ni ilikuwa ni hii ya kwamba macho yao yangepofuka lau wangemuosha Bwana Mtume Muhammad huku wakiwa wakimtazama. Hii ilikuwa ni katika nukta ya kwanza. Nukta ya pili tuangalie ni wapi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliweza kuzikwa. Wote tunafahamu ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kipindi ambacho alikuwa katika ile hali ya ugonjwa, kipindi kile wale wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakapendekezi wampeleke katika chumba cha Bibi Aisha, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akapelekwa katika chumba kile. Katika siku zake zote za ugonjwa alikuwa akikaa katika chumba cha Bibi Aisha. Hivyo imepokelewa hadithi inayosema ya kwamba ma qabadha an-nabiyyu illa dufina haithu yuqbadh, hakuna nabii yoyote yule ambaye alikufa ila amezikwa katika kile chumba ambacho ameweza kufia, ile sehemu ambayo aliweza kufia, basi Hiyo sehemu ndiyo ambayo anaweza kuzikwa.